Wafugaji pamoja na wamiliki wa hifadhi za wanyamapori katika kaunti ya Laikipia wameanzisha mpango wa kuingia katika makubaliano ili kusitisha vurugu ambazo mara nyingi huleta ushindani ama huletwa na ushindani na mambo ya masuala mapana ya rasilimali zingine kama vile malisho na maji kwa upande wa mifugo wao. Na hiyo Masampao amefuatilia kwa karibu kadhia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Laikipia jua linaanza kuchomoza. Tunaungana na wafugaji 250 na ng'ombe wao zaidi ya 10,000 wakijitayarisha kuwapeleka malishoni. Wengi wao wakitoka kaunti tofauti na kufika hapa kutafutia mifugo wao mahali pa kulisha. Mara nyingi katika wakati wa ukame, vurugu huchipuka katika sehemu hii kutokana na wafugaji kutafuta namna ya kuokoa maisha ya wanyama na kulazimika kuwaingiza katika hifadhi za wanyamapori zinazomilikiwa na watu binafsi.
Historically, we've faced challenges with confrontations with neighboring communities accessing resources, mainly grazing for their livestock. In order to dissipate that antagonism between the communities and the ranch, we started providing what we know as crisis grazing during periods of drought.
Katika siku za hivi karibuni, wamiliki wa hifadhi hizi wamelazimika kuweka matakwa yao kando na kuwaruhusu wafugaji kulisha mifugo wao ndani ili kuepuka mikwaruzano iliyokuwa ikishuhudiwa kiasi cha kusababisha maafa. Hata hivyo, hali hii imesababisha upinzani mkubwa kati ya mifugo na wanyamapori kupata nyasi. Iliwabidi kuingia katika makubaliano ili kuwaruhusu wafugaji kuingia katika sehemu tofauti za mashamba yao.
When people violate the grazing and there is not much to be fed on, we are not only, as a conservancy, we are not only looking at the community cattle or domestic animals, we are pretty much looking at the wildlife as well, which is what brings or makes this place a best place to visit. You don't come to see the structures, but you come and see what fauna and flora we provide out here. But now, if I can take you around, you'll see some warthogs which are unable to walk, and zebras are dying because there is no pasture. So Ilngwesi community land is forced now to feed them. We have white rhinos, we're feeding them, and we're feeding the rest. It's costing us not less than 3,000 shillings a day to throw hay there and some stuff for the animals to feed on.
Fauka ya hayo, makubaliano hayo yameleta amani na heri haswa kwa wafugaji. Hata hivyo, wahifadhi wa wanyamapori wanasema kuna hatari inayofaa kupewa jicho la tatu, hatari ya walishaji kushambuliwa na wanyamapori.
This is a wildlife place. We have predators like hyenas and lions killing almost a cow every single day. But that does not actually scare us because we are used to live with wildlife.
Na ng'ombe 100 mpaka 200 na nafurahia sana kwa sababu kama sio hii nyasi ingekuwa na ng'ombe saa hii, ingekuwa imeisha. Na unajua hakuna shamba yangu ingine, ni hii mali tu.
Nayoma Sampao, NTV.